Maisha ni safari ambayo ni lazima tusafiri bila kujali changamoto kama vile chakula, maradhi, makazi na vingine vingi ambavyo vinaweza vikatuondoshea amani. Ingekuwa tunaulizwa kabla ya kuja duniani kwamba tuzaliwe katika hali gani, na kuhakikishia kwamba dunia isingekuwa na masikini, dunia isingekuwa na watu wenye mahitaji maalum. Kijana huyu anajulikana kama Alphonse. Anasumbuka tangu aanze maisha yake ya hapa duniani. Alphonse, mtoto mwenye umri wa miaka 14. Japo ni ngumu kuamini, lakini wacha tuzungumze kwa sababu hizi shida zipo tu na hazikwepeki kama imepangwa. Alphonse anapitia tatizo kubwa sana la mifupa yake, kwani hadi leo hajawahi kutambaa. Muda mwingi anashinda amekaa, na ukienda mahali ukirudi utamkuta amekaa pale pale, kwa sababu hawezi kusimama wala hawezi kutambaa. Mifupa yake ni milaini mno na muda wowote inaweza kuvunjika. Mbali na kwamba Alphonse ni mlemavu, lakini ana kipaji kikubwa sana, kwani aliweza kuandika pamoja na kuhesabu kabla hajawahi kwenda shule. Alphonse, mama yake anaamini kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huyu ni mama yake na Alphonse anayejulikana kwa jina la Martha. Martha anasema kwamba Alphonse alichelewa kuzaliwa, alikaa muda mwingi sana tumboni, na wakati anajifungua alipata uchovu ambao ulimfanya asiweze hata kumtazama mwanae. Baada ya muda kadhaa ndipo aliamka na akamtazama mtoto wake na akashangaa sana, kwani alimuona tayari ana ulemavu. Hii ilimuumiza akili sana akifikiria ulemavu umetokana na nini. Baada ya hapo aliwaona madaktari ili waweze kumsaidia mtoto wake kabla hajawa mkubwa. Lakini madaktari walimwambia kwamba aende kwanza nyumbani na arudi baada ya miezi 6. Lakini walichoweza kumwambia ni kwamba tatizo la ugonjwa huu au tatizo la Alphonse linatokana na ukosefu wa mlo kamili wakati wa ujauzito. Mama Alphonse aliumizwa sana na kupata mtoto mlemavu, lakini anasema kwamba hakuwa na jinsi, alikubaliana na yote ambayo yatatokea kwa mwanaye. Lakini cha kushangaza kwa Alphonse ni kwamba mpaka sasa na umri wake wa miaka 14, lakini uzito wake unaongezeka kwa kilo 1 tu kwa mwaka mzima. Hii inashangaza kwa sababu uzito wa Alphonse karibia unabaki pale pale tu, tofauti na kwa watoto wengine. Mama yake anasema kwamba labda kwa sababu hawali mlo kamili ndio maana uzito wake unashindwa kuongezeka, kwa sababu hata ukimnyanyua mtoto huyu ana uzito kama wa kuku. Mama yake alisema hivyo. Wakati yupo hospitali, madaktari walimwambia kwamba mtoto huyu haruhusiwi kubeba bebwa ovyo. Hivyo tangu azaliwe mtoto huyu amewahi kubebwa na watu watatu tu, na maanisha daktari pale hospitalini, nesi huko huko hospitalini, pamoja na mama yake ambaye ndiye mwenye mtoto, lakini si baba yake, kwa sababu baba yake alimtenga baada ya kumuona mtoto huyo ni mlemavu. Inahuzunisha sana. Siku moja mama yake alishangaa sana. Mtoto huyo alimwambia, "Mama, naomba daftari pamoja na kalamu." Ndipo akampatia. Baada ya kumpatia, mtoto yule alianza kuandika. Cha kushangaza zaidi ni kwamba hakuwahi kwenda shule, lakini aliweza kuandika hata jina lake. Aliweza kuhesabu kiasi cha kwamba ilimshangaza sana mama yake. Baada ya hapo, mama yake akaona ni bora atafute uwezekano ampeleke mtoto huyo shuleni. Ndipo akatafuta utaratibu wa kumpeleka shuleni, lakini ingewezekanaje? Kwa sababu walimu wanakataa kumpokea mtoto huyu kutokana na ulemavu wake. Kumbuka kwamba mtoto huyu ni mlemavu na anaosoma nao ni watoto wazima wanaotembea vizuri tu. Alijaribu mara kwa mara kwa walimu kuwaomba kwamba naombeni mwanangu aweze kusoma apate elimu katika shule hii, lakini walimu walimkatalia. Mama yake na Alphonse alihangaika kumtafutia mtoto uwezekano wa yeye kwenda kusoma. Walimu walikuwa wanamuuliza, mtoto huyu atawezaje kuja shule? Mtoto huyu atawezaje kwenda kujisaidia? Mtoto huyu atawezaje kusoma hali ya kuwa anaonekana ni mlemavu? Mama yake aliwajibu na kuwaambia kwamba hatahakikisha kwamba kila siku mtoto wake atakuwa anawahi shuleni, na kwa kufanya hivyo atakuwa anambeba na kumpeleka shuleni kila siku na kuhakikisha kwamba anafika kwa wakati. Walimu walikubali kumpokea mtoto huyo, na hivyo mtoto huyu alianza kusoma. Shida ilianza kuja kumpeleka mtoto shuleni na yeye kwenda kwenye vibarua kutafuta pesa hata za kumsaidia mtoto huyu wakati akiwa anahitaji chakula, kwani kabla mtoto huyu hajaenda shule anatakiwa apate chochote kitu katika tumbo lake. Hivyo alikuwa anawahi na kujihimu asubuhi kumpeleka mtoto huyo shuleni. Baada ya kumaliza zoezi hilo, anarudi nyumbani na kwenda sasa kwenye vibarua vya shamba na kuanza kulima. Akipata pesa yake anarudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha mtoto. Ilifika kipindi alianza kupata msaada. Wanafunzi walianza kwenda kumpitia mtoto huyo Alphonse, naye akaanza kupata unafuu wa yeye kufanya mambo mengine wakati mtoto yupo shuleni. Maisha ni magumu bila baba, kwani baba alimkataa mtoto baada tu ya kumuona mtoto huyo ni mlemavu. Hii haikumfanya mtoto huyu ashindwe kufaulu darasani. Baada ya kwenda shule alipelekwa darasa la kwanza, hivyo hakusoma chekechea. Cha kushangaza, muhula wa kwanza mtoto huyu alikuwa wa kwanza katika darasa lao. Hii iliwapa hamasa walimu pamoja na mama yake, kwani alifanya vizuri na hakuwahi kusoma chekechea hata siku moja. Kweli Mungu akikupangia kitu, mwanadamu hawezi akapinga. Hata kama wakiondoka wote, bado itatengenezwa njia ya wewe kuvuka katika vikwazo ambavyo vinaweza vikakaa mbele yako. Ambacho anakisisitiza Alphonse ni kwamba anatamani siku moja aje amuone baba yake yule aliyemkimbia wiki moja baada ya yeye kuzaliwa. Popote alipo, anamhitaji baba yake aje amuone, kwani mpaka sasa hivi na umri wake wa miaka 14 amekuwa akiishi na mama yake tu na hajawahi kumuona baba yake, kwani kipindi hicho alikuwa ni mdogo sana. Lakini malengo yake makubwa ni kwamba siku moja anatamani aje kuwa daktari. Akishindwa kuwa daktari, aje kuwa walimu. Na udaktari huo ambao yeye anauhitaji ni udaktari ambao ataweza kuwahudumia watoto wadogo. Kweli ambacho kimewekwa hakiwezi kutolewa kama Mungu hataruhusu. Lakini tunapata somo zuri kwamba mama yake hajamkimbia mpaka muda huu. Mbali na changamoto ambazo anazipitia, analima bustani, analima katika mashamba ya watu, ili mradi tu mwanae aweze kupata faraja ya moyo. Jamani, dunia itambue kwamba mama ni mama tu. Kwa upendo wa mama sisi tumeweza kukua na kupata maisha yetu, lakini kuna wakati tunawasahau mama zetu. Basi Mungu akitujalia tukipata chochote kidogo, tuwarudie mama zetu, kwani bila wao huenda tusingeweza kukua. Kwa wale ambao mama zetu waliaga dunia, basi tusisite kuwaombea wakina mama. Wakina mama kwa kweli wameilea dunia na wataendelea kuilea dunia miaka na miaka. Hii ni Billionaire TV. Utakuwa mchoyo wa fadhila kama usipo subscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Watu wana changamoto Changamoto zinawakumba watu, utazifahamu wapi bila kuangalia Billionaire TV? Mimi naitwa Yustino Everest. Unaweza ukanifollow Instagram kama Yustino Everest, lakini unaweza ukatufollow kama Billionaire TV Instagram. Billionaire TV, let your mind talk.